Masau Bwire, hongera sana.
Shukrani, shukrani. Japo matokeo haya hayakuwa ya kwetu sisi, hayakuwa ya kwetu sisi.
Hayakuwa ya kwenu kivipi?
Lengo letu ilikuwa ni alama tatu, na ninadhani labda wananyota yao hii siku ya leo ndio sababu yakapatikana matokeo haya yaliyopatikana. Mimi niseme tu kwamba Yanga leo wameokolewa tu na bahati, lakini katika hali ya mchezo wa mpira wa miguu tayari walikuwa wameshaelekea Kibra, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu naye huwa ni mwingi wa rehema, akaamua tu kuweka amani kidogo kwenye hiyo klabu. Lakini sisi tunashukuru kwamba kile tulichokisema nadhani Watanzania wameshuhudia kwamba sisi lengo letu ni kuonesha ubora tulionao katika kucheza mpira, ni kuonesha uwekezaji tunaofanya kwamba tuna dhamira ya kweli ya kuja kushiriki mashindano makubwa ya CAF. Na huu ni uthibitisho kwamba nini tunakihitaji na wapi tunataka tufike. Hamasa yetu sisi ni tofauti na hamasa pengine ambayo wengine wamekuwa wakiitamka. Hamasa ni ya kwetu sisi wenyewe, hatuhamasishwi na mtu mwingine kutoka nje yetu. Ukitazama hapo juu jukwaani kulikuwa na Brigedia Jenerali Hassan Mabena akimwakilisha mkuu wa majeshi Jenerali Jacobo John Mkunda, ambaye dakika 15 kabla ya mchezo alikuwa kwenye TV kubwa anaangalia vijana wake, na vijana walijua kwamba mkuu wa majeshi anaangalia mechi hii, na alitamka kupitia Brigedia Jenerali Hassan Mabena akiwataka vijana iwe isiwe, lazima leo wapate alama. Sasa unajua tulikuwa tunacheza na watu wanaitwa wananchi.
Wanagusa achia twende kwa.
Wananchi. Sasa sisi ni wajenga nchi. Bila wajenga nchi, wananchi hawana amani, hawawezi kuishi, watakwisha kabisa. Sasa unapokutana na yule anayekujenga, unadhani utafanikiwa wapi? Mimi niseme tu kwamba huu ndio mwendo wetu na hii ndio JKT Tanzania. Yanga, wachezaji, viongozi, mashabiki walikuwa wanajua wanakuja hapa kupata magoli mengi kama ambavyo wamezoea kwenye hizo timu nyingine. Ndio sababu mimi nilikuwa nikiwaambia angalieni huo ushindi wanaupata kwa timu gani.
Kwa hiyo Masau, nyewe mlikuwa hamna hofu kabisa.
Hatukuwa na wasiwasi. Kama umesikia interview yangu kabla ya mpira, mimi nilikuwa wazi kabisa nikawaambia pale labda wasaidiwe na Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezo tu wa kucheza mpira Yanga pale si chochote si lolote. Watu wakadhani labda tunatania hivi, na watu wameona. Cha kwanza nilisema wakifika kwanza watashangaa uwanja na hilo kweli limetokea, na ninadhani unaona uwanja ulivyo.
Leo wameshangaa.
Nimepokea pongezi kutoka kwao Yanga wenyewe kwamba hakika mmewekeza, huu ni uwanja. Sasa hilo likanipa tumaini kwamba tulicheza nao hapa msimu uliomalizika, wakasema tulitoka sare, wakasema matope, uwanja ni matope. Sasa nikawa nasubiri leo watasema nini, kwa sababu tuliwaambia tangu jana kwamba uwanja wetu ni carpet. Sasa kisingizio mkiandae kingine, hakutakuwa na tope, hakutakuwa na mwinuko wala mteremko, ni tambalale kabisa, carpet iliyotulia na mpira unatembea. Umeona namna ambavyo wametembezewa mpira hapa.
Masau, zungumzia ukuta wako wa nyuma, vijana wadogo, mafullback wafupi, lakini tunaona wamefanya kazi kubwa sana leo.
Tunatakiwa tuwaamini. Unajua timu nyingi zinacheza kwa majina, wachezaji wa majina, na ndilo tatizo ambalo tunalo katika timu nyingi. Wanatafuta nani aliwahi kucheza wapi, amechezaje. Lakini sisi JKT Tanzania tuna jicho la kuona nani ana uwezo gani katika kucheza mpira. Leo hapa ilikuwa inacheza Tanzania na mataifa mengi yameungana pamoja. Sijui mnanielewa?
Yaani ukimaanisha nini?
Sijui mnanielewa eh?
Tujaelewa hapo umaanisha nini?
Yanga pale ina mkusanyiko wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali.
Sijui hao wanatoka huku au wanatoka wapi, sijui wapi.
Umoja wa Mataifa
Hey, yani tulikuwa tunacheza na jumuiya ya madola wamekutana na Tanzania, na mmeona Tanzania walivyo wakali jamani. Tanzania tunao wachezaji wenye uwezo, na ndio sababu tuliamua kwamba tuwekeze katika wachezaji wa ndani. Sisi kwetu ni marufuku mchezaji wa kigeni kucheza katika timu yetu. Aje sijui Aziz Ki aombe kucheza kwetu, awe anatulipa, aje Chama aombe kucheza kwetu. Sio sisi tumlipe, yeye atulipe, bado hatutamuhitaji na hawezi kupata nafasi katika kilabu yetu.
watapata nafasi kwa kikosi chako namna ambavyo mmecheza? Watapata nafasi hao?
Mimi ni shukuru katika yote kwamba Watanzania wameona kiwango ambacho JKT Tanzania wamekionesha, hawabahatishi, wanajua. Na hapa mpira ulipomalizika kwa haraka haraka tu simu ambazo nimepokea ni zaidi ya 50. Nilikuwa na nyingine bado zinaita.
Nyingine hiyo hapo inaita.
Nilikuwa na simu 8. Nyingine zote hizo zimezima, nimeweka kwenye gari. Nimebakisha simu 2 ambazo hapa napo ni vurugu tupu. Mtu wa kwanza aliyenipigia simu kunipongeza ni rais wa TLS. Unamfahamu?
Hapana.
Wakili Msomi Mwabukusi ndiye wa kwanza kunipigia simu na akasema, nimeona hakika Tanzania tuna dhahabu na inawezekana hatujaweza kuitumia. Huyo ni wakili, na akasema kilichofanyika kwa vijana, mimi binafsi nimekubali. Yaani atakayekataa hilo, akasema yule ni wakili msomi, atakayekataa kwamba JKT wamefanya nini hapo, huyo anatakiwa kuhukumiwa miaka 10 jela.
Do.
Anaenda kufungua kesi gani?
Yaani uoni hapo kwamba unakataa kitu ambacho ni cha kweli.
Wanapinga jitihada za serikali.
Yani unapingana na ukweli, wewe unatakiwa ufungwe. Wakili msomi akasema tena miaka 10 jela bila faini, jela. Sasa huyo ni miongoni tu mwa waliopiga.
Ahmed Ally hajakupigia?
Lakini kikubwa ambacho tunashukuru ni pongezi kwa viongozi wetu, nikianza na mkuu wa majeshi Jenerali Jacobo John Mkunda, ambaye amewahamasisha vijana tangu mchezo, kabla ya mchezo, karibia na mchezo na hata mchezo ulipomalizika. Kadhalika mwenye timu ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele, na mshabiki namba 1 wa timu ya JKT Tanzania ambaye siku zote timu inapocheza awe na pilika pilika vipi, lazima awepo uwanjani, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Kwa hiyo vijana wetu kwa kweli leo watafurahi zaidi kwa sababu kila mmoja anakwenda kuwaona katika hali yake. Kikubwa tu niwaambie, wapelekeeni salamu Young Africa kwamba JKT Tanzania wale ni maji yenye kina kirefu sana kwenu. Fanyeni mazoezi upya, jitafakarini. Kama mnaona hamkuridhika na hiki kwenye ligi tumemaliza, basi tafuteni japo tu mechi ya kirafiki kwenye uwanja wenye hadhi kama Meja Jenerali Isamuhyo, uwe neutral ground, alafu muone nini kitawatokea.
Msemaji, uwanja huu kwa Young Africans unaonekana sasa unakuwa mgumu. Mara kwanza wamepata draw 1-1, safari hii hawajapata chochote.
Uwezo wao bado ni mdogo kwa JKT Tanzania, na kwa sasa tulivyo, tukikutana nao popote, sisi kwa hakika kichapo cha kizalendo lazima watakichezea. Na niwaambie tu wale ambao hawajui, tangu msimu huu uanze, JKT Tanzania haijapoteza mchezo katika uwanja huu, na tutarajii kupoteza katika huu uwanja. Waje wajao, lakini wajihakikishie tu mapema kwamba wakifika Meja Jenerali Isamuhyo pale ni wazalendo, na wazalendo wana kichapo cha kizalendo, watachapwa kizalendo. Tarehe 13 tuna mechi hapa dhidi ya Singida. Ni mechi nyingine ambayo tunahitaji kuendelea kuonesha nini JKT imedhamiria kukifanya katika msimu huu wa ligi.
Singida wame
Sawa, Masau.
Licha ya kutoa suluhu na Yanga Sports Club siku hii ya leo, lakini pia mmetoa nyota mchezo Wilson Nangu. Kwa mara ya kwanza anacheza ligi kuu, lakini amekuwa nyota wa mchezo kwa mara ya kwanza, anasema toka ameanza mpira. Hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwenu kuwa na mchezaji wa namna hiyo?
Na hii kwanza ionyeshe kwamba hatukubahatisha. Kama kijana mdogo kama yule anakuja kuwa mchezaji bora wa mchezo kwa wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa makubwa, wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali wanaosifika sana wenyewe kwa kuwasifia, lakini dogo anakuja kuwa mchezaji bora. Ujue hakika kwamba JKT Tanzania inafundisha watu mpira. Tuna benchi la ufundi ambalo lina weledi wa hali ya juu na wanajua wafanye nini kwa nani ili kufikia yale malengo tuliyotarajia. Kwa hiyo Nangu kuwa mchezaji bora, nadhani kila mmoja ameona namna alivyokuwa akicheza, na hata Yanga wenyewe mkiwauliza watasema kisiki yule Nangu, kisiki yule, hayumbi, hateteleki, hana hofu, hana mashaka. Na ni mchezaji tu ambaye sisi tumemtoa, amefika hapa kutokea TMA. Wachezaji ambao pengine wengine huwa wanaona huko kuna nini, wanatazama tu kwenye timu zile kubwa kubwa, majina yale makubwa makubwa, lakini mchezaji kama Nangu wasingeweza kumuona, lakini sisi tukatazama kwamba huyu anaweza akafaa na anao uwezo, na mmeona alichokicheza leo mpaka kufikia jopo kusema huyu anafaa kuwa mchezaji bora wa mchezo, na hakuna aliyeguna. Kila mmoja alisema huyo kwa hakika anastahili.